Filamu inaanza na msichana mmoja anajulikana Laila. Laila alikuwa ni binti mrembo sana na alikuwa ni mwalimu wa Kiingereza, lakini katika hali yake ya ubinti na urembo aliokuwa nao, amepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake ya mapenzi, ambapo alikuwa anapigwa na kuteswa sana na mumewe. Sasa Laila akawa amefikia mwisho, mateso yale yakawa basi, akaamua kuhama na kuachana na mumewe, akahamia mji mwingine bwana. Na kwa bahati nzuri akawa amepata kazi ya kufundisha kwenye shule ya huu mji mpya aliohamia. Na siku ya kwanza kazini, mkuu wa shule akamuintroduce kwa mwalimu wa history na kumwambia kwamba amsaidie kumzungusha around na kumuonyesha darasa lake. Lakini upande wa pili tunaonana na kijana mmoja anaitwa Jason ambaye ana miaka 19, kijana mtukutu sana, anaishi na wazazi wake na nyumba yao walikuwa ni familia ya middle class, yani ambao maisha sio mabaya, lakini sio mazuri sana, unajua ile. Alikuwa anaishi na baba yake, mama yake, mdogo wake, pamoja na kaka yake mkubwa. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi familia yake ilianza kustruggle financially, yani maisha yakaanza kuwa magumu kutoka kwenye ule middle class, mambo yakaanza kubana kidogo. Sasa katika nyakati hiyo kaka yake na Jason akaamua kuanza kuuza madawa ya kulevya ili kuweza kusupport familia yake, lakini wakawa wanamwambia Jason ajitahidi kufocus na masomo, aachane na maisha ya kaka yake ili kutengeneza future yake, asije na yeye akajikuta anaenda jela. Lakini kumbe bwana Jason na yeye alikuwa hapendi shule kusema kweli, kwa sababu ya ukorofi wake aliokuwa nao ameshafukuzwa kwenye shule kadhaa, na sasa ndo kwanza amehamia kwenye shule mpya. Lakini tofauti na ambavyo wazazi wake wamekuwa wakimwambia, na yeye sasa ameanza kujihusisha na mambo ya uuzaji wa madawa ya kulevya kama vile vile ambavyo amekuwa akifanya kaka yake. Lakini jamaa alikuwa na malengo, alikuwa anauza madawa ili aweze kumsaidia mdogo wake, ili mdogo wake afanye vizuri shuleni, kwa sababu yeye alikuwa anajiona hapendi shuleni. Sasa tukirudi shuleni, Laila akiwa ameingia darasani, kwa mara ya kwanza ndo anafundisha darasa na Jason alikuwepo nyuma kabisa darasa. Lakini nje ya shule sasa, jamaa alikuwa anashinda na marafiki zake wahuni, wanavuta mabangi, wanakula madawa na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Siku moja Laila akiwa anafundisha alikuwa peke yake darasani na Andrew ambaye alikuwa ni mwalimu wa michezo pale shuleni akawa amefika pale, akamwambia pale, "Aise, nimependa sana namna yako ya ufundishaji, unawashirikisha wanafunzi wako wote. Well done, kazi yako nzuri sana." Baada ya hapo jamaa akaondoka bwana. Kunakuwa kuna kitu kama kimejitengeneza ndani ya mshikaji. Usiku ule Laila akiwa peke yake, alikuwa mpweke kweli kweli. Akaamua kumpigia simu mama yake. Alikuwa na huzuni kweli kweli, wakati anaongea na mama yake kwa sababu ni mpweke vibaya mno. Anaongea na mama yake, mji mpya, hana marafiki, hana familia na vitu kama hivyo. Siku inayofuata kama kawaida, Jason baada ya masomo akawa amemfuata Laila na akamwambia, "Teacher, ninaomba msaada wa kitu fulani, msaada wa kuandika essay." Akamwambia, "Essay unaandika kuhusu nini?" Akamwambia, "Natakiwa kujiandika mimi, yani kuhusu mimi, lakini sijui wapi napoanzia." Laila akamwambia, "Okay, sawa, ili kuweza kuandika unaweza ukaniambia wewe mambo yanayokuhusu na maisha yako, kitu chochote, na usijali, sitomwambia mtu yoyote. Itakuwa kati yangu mimi na wewe." Na kijana akaondoka bwana, yaani akaamua kuondoka kwa hasira tu, lakini Laila akawa anamfuata. Akati amefika mlangoni, Laila akakutana na yule mwalimu wa historia akamwambia, wanafunzi kama Jensen sio wanafunzi wa kuwahangaikia. Lakini Laila akamwambia kwamba wanafunzi wote kwangu wako sawa, no matter nani ana perform zaidi kuliko mwingine. Sasa bwana, siku inayofuata Laila akiwa anapitia mafaili ya wanafunzi wake akawa amefika kwenye faili la kijana Jason na kuona kwamba performance yake ni mbaya kwelikweli, na kusema ukweli dogo alikuwa anafanya vibaya darasani. Sasa Laila akaamua kufanya kitu, lakini muda ule ulikuwa umefika wakati wa kufanya presentation. Wanafunzi wote wakawa wamesimama na kufanya presentation zao, na ukawa umefika muda wa Jason, naye akaja mbele bwana, akiwa anaogopa kwelikweli, ana wasiwasi, sauti yake ikiwa ya chini, lakini kila anavyozidi kusoma akawa anaendelea kupata courage. Maneno yake alikuwa ni maneno yenye uchungu ndani yake, alikuwa anayasoma kwenye ile poem, na inaonekana kabisa kuna kitu ambacho anagombana nacho ndani yake na anatamani kukitoa. Unajua ile bwana we, maneno ya kijana alimgusa sana Laila, na baada ya darasa Laila akamstopisha Jason na kumwambia, "Kijana, poemu yako ilikuwa ni bora kuliko poemu za wanafunzi wote darasani siku ya leo, na ilikuwa na maneno mazito kwelikweli. Ukiweka juhudi kwenye masomo kama ambavyo umeweka kwenye hiyo poem, basi utafanya vizuri sana darasani." Kwa mara ya kwanza maishani mwake Jason amepata mtu wa kumpongeza, alifurahi sana siku ile. Siku inayofuata Andrew yule mwalimu wa michezo akawa amemwona Laila, akamwambia leo jioni twenzetu pabu, kuna baadhi ya walimu pia wanaenda. Akamwambia usiache kuja. Laila akakubali, na ilipofika jioni kweli Laila akawa ameenda bwana kwenye pub. Bwana mziki ukawa unapigwa pale, wakawa wanacheza nini, na Laila na Andrew akaanza kucheza pamoja bwana we. Lakini wasijue kwamba Jason naye alikuwepo pale pabu akiwa anawaangalia akiwa na marafiki zake. Alivyomwona Leila anacheza anajiachia kweli kweli, kijana akatamani na yeye kujoin bwana, kuanza kucheza na Leila, lakini kusema kweli akaamua ku stay back. Yani kiufupi ni kwamba kijana akaanza kumtamani mwalimu wake. Siku inayofuata asubuhi, Laila akamuona Jason akiwa anatoroka shuleni muda wa masomo bwana. Sasa baadaye alivyorudi akamwita, akamwambia kwamba kutoroka darasa sio majibu yako. Akamwambia natamani uwe mwanafunzi bora sana na ninaiona potential ndani yako, na ukikubali kuanzia leo kila baada ya muda wa masomo utakuwa unakuja na unakaa na mimi, ninakufundisha bure kabisa na kusaidia kwa nusu saa. Kwa surprise Jason akakubali bwana. Na kuanzia pale wakaanza kuonana kila siku baada ya muda wa masomo. Lakini shida ikawa kwa Jason. Jason akawa na struggle, hawezi kufocus bwana, sio kwenye masomo lakini kwa ticha wake bwana. Yaani ni kwamba dogo alishamdondokea mwalimu na mate ya kumwaga mayonnaise ndani ya mwalimu yakaanza kumtoka bwana. Unajua mashine ikishaanza kutetemeka tetemeka na yenyewe wapuzi. Ghafla bwana dogo akamshika mwalimu mkono. Leila akamtoa, akamwambia kwa nini unafanya hivi? Akamwambia potezea. Asijue kwamba kijana ndani yake ni kwamba ameshakufa na kuoza bwana. Usiku ule kama kawaida, Laila akiwa kwenye apartment yake anampigia simu mama yake, anaongea naye kama kawaida, kwa sababu upweke sasa, upweke ni shida sana. Na uzuri ni kwamba akiwa anaongea na mama yake, mama yake alikuwa anamuelewa sana na alikuwa anajua mawazo yake na kila anavyofikiria binti yake. Lakini ghafla mlango ukagongwa. Alivyoenda kufungua mlango, aliyokuwa mbele yake si mwingine, alikuwa ni Jason akiwa na damu uso mzima, yani inaonekana ametoka kwenye kupigana au vipi huko. Oya, akamuingiza ndani. Hali yake ya ualimu ikamjia bwana na kuanza kumsaidia kijana. Sasa akaanza kumuuliza ni nini kilichotokea, kwa nini hivyo? Jason hakutaka kumwambia Laila. Alichokifanya yeye ni kusema kwamba nilikuja tu unisaidie nijisafishe, lakini mimi nasepa. Laila akaona kuna mvua kali sana inanyesha, akamwambia usijali, nitakuendesha nikupeleke nyumbani kwenu. Akakubali bwana, akamuingiza kwenye gari, hao wakawa taratibu wana cruise kwenye mitaa bwana. Sasa wakiwa njiani, Laila akaanza kumuuliza kuhusu familia yake. Sasa bwana, akati Laila anauliza hayo maswali, Jason akawa hataki kuyajibu. Lakini akati anatembea, kuna sehemu wakawa wamepita bwana, kama viewing spot. Na Jason akamwonyesha, lakini Jason akaanza utundu na kumwambia kwamba nilikuona kule pub ukiwa una dance kweli kweli, unajua sana, naomba unifundishe. Laila akacheka bwana, akaanza kumwonyesha bwana step za kawaida kawaida. Mvua inanyesha, lakini akati wanafanya hivyo, ghafla Jason akaanza kupitisha mkono na Leila akaanza kulegea. Akashtuka, akageuka na kukimbia kurudi kwenye gari. Wakarudi kwenye gari wote na Jason, na Laila akaanza kumkumbusha kwamba sikiliza wewe, wewe ni mwanafunzi wangu, huko unakoenda sio kuzuri, tafadhali tuwe na mipaka ya mwalimu na mwanafunzi wake. Jason akatikisa kichwa, lakini moyoni mwake na sura yake ukiangalia unaona kabisa kwamba alikuwa hajakubali kushindwa pale. Siku moja bwana, mama yake akaona matokeo ya Jason. Jason ametandika, amefaulu kweli vizuri. Tangu aanze kufanya hizo classes za jioni na ticha yake, matokeo yake yamekuwa mazuri. Mama yake akaona zile marks na kushangaa na kumwambia oe, imekuwaje? Mbona sijazoea kuona hivi? Lakini Jason akamwambia mama, sio mimi, kuna mwalimu mpya ni mzuri sana, anafundisha vizuri kweli kweli. Lakini at the same time jamaa amelala kwenye sofa pale, akawa yupo kwenye social media anamwangalia Laila, anaangalia picha zake, ana like. Kijana alizama kweli kweli. Ile jioni mambo yakawa kama yaliyotokea juzi kati hapa, ambapo kijana alikuwa ameenda bar, pub pale na kumkuta Laila pia akiwa na Andrew, na Jason yeye alikuwa yuko na marafiki zake kama kawaida. Sasa bwana, mezani kwa Laila na Andrew mambo yakaharibika kwa sababu Jason alikuwa anamuuliza Laila vitu personal kuhusu mumewe walioachana naye. Akawa anataka kumchimba ni. Si unajua tena akiwa anamtaka mtu, anamchimba jamaa. Lakini sasa Laila hakufurahia kile kitendo. Akaaga pale kwamba anaenda chooni. Jason alivyomwona Laila anaenda chooni, oya, kijana akainuka na yeye akamfuata chooni bwana. Sasa alivyoingia chooni hakuuliza, alimsogelea Laila moja kwa moja na kuingiza domo lake mdomoni kwa Laila bwana, akaanza kumnyonya mate taratibu.
Laila hakumzuia na yeye bwana, akajikuta na yeye amezama bwana. Lakini baadaye akashtuka bwana Laila, akamsukuma, akarudi mezani kwake kuchukua vitu vyake na kumuaga Andrew na kumwambia mimi naondoka. Andrew akasema ah, mbona mapema? Akasema yeye tutaonana kesho. Oya, at the same time Jason hakutaka kumwacha bwana, akatoka kule pabu na yeye akaenda mpaka nyumbani kwa Laila, akagonga. Laila alivyofungua akamwambia nimekuja kukuomba msamaha. Lakini kijana akata naomba msamaha, akaamua kuongea ukweli pia, akamwambia mimi ninakupenda kweli kweli, ninakupenda na ninatamani kuwa na mahusiano na wewe. Laila akawa amezubaa bwana. Jason tena akamshika Laila bwana, akaanza kumshika sehemu nzito nzito bwana, anashika matiti, anashika nini, na akaanza kumnyonya. Laila akazidiwa bwana. Kumbuka ameshaachana na mumewe. Nyege bwana aziachi mtu bwana. Oya, kilichoendelea pale watoto hawatakiwi kukijua hata kidogo. Ni umwagaji wa mayonnaise uliopitiliza yani. Oya, dogo alipiga mzigo vibaya mno. Oya, Laila hakumruhusu dogo aondoke hadi asubuhi. Na ilipofika asubuhi, Laila akamwambia kwamba tafadhali, umenifurahisha sana, lakini naomba isijirudie basi. Isijirudie. Sasa bwana, maisha yakaendelea na mapenzi yao ya siri hayakuisha kama Laila alivyokuwa anataka, yakaendelea. Lakini wakiwa wanasoma darasa lao la jioni lile, kijana mambo yakawa yanamzidia, anataka kumchum darasani mle mle. Imagine watu wakimuona. Laila akawa anamkataza. Lakini siku ile akachukua zawadi aliyomnunulia Laila ambayo ilikuwa ni cheni, akamvalisha shingoni bwana. Laila ilimlegeza kweli ile kitu. Sasa usiku ule Laila akiwa anaongea na mama yake kama kawaida, akamwambia mama, naomba nikwambie ukweli, nina jambo leo nataka nifunguke. Nimekuwa kwenye mahusiano na mtu lakini ni kijana mdogo kuliko mimi. Mama yake akamsapoti, akamwambia usijali binti yangu, kwani shida iko wapi? Lakini upande wa pili mama yake na Jason akaanza kuwa na wasiwasi, akawa suspicious juu ya kijana wake. Lakini akawa ameifuma simu sasa siku ile ya Jason na kuangalia ndani yake akakuta Jason amepiga picha za mahaba na mwanamke ambaye ni mtu mzima kumzidi yeye. Lakini alivyoziangalia vizuri akawa amejua yule ni Laila, mwalimu mpya shuleni bwana. Oh yeah, bi mkubwa hakutaka kusubiri, akachukua pochi lake shuleni bwana na akaenda kumconfront pale na kumwambia kwa nini unatoka na mwanangu? Akamwambia tafadhali naomba uwe mbali na kijana wangu, achana na kijana wangu, sitaki hata kusikia. Lakini ile vurugu ilikuwa inaendelea pale, bi mkubwa akainuka na kusepa. Kumbe bwana Nancy yule mwalimu wa history akawa ameona kinachoendelea pale. Lakini principal na yeye mkuu wa shule akahisi kuna kitu hakiko sawa. Nyumbani sasa mama yake na Jason akamfuata kijana wake na kumind kwelikweli. Akamwambia naomba uachane na huyo mwalimu unayekutana naye na kufanya naye upuuzi. Kuanzia leo sitaki kusikia. Lakini Jason alikuwa mtukutu kwelikweli. Akamwambia mama yake, mama, huwezi kunipangia ni mwanamke gani nimpende. Mimi ninampenda Laila ile kinoma yani, na siwezi kumwacha. Jamaa akageuka na kusepa, akamwacha mama yake anabung'aa pale. Wechezea mzigo wa mtu mzima. Upande wa pili Laila akainua simu yake na kumpigia simu mama yake. Akaamua kumwambia ukweli mama yake kwamba mama, yule kijana niliyekuwa nakwambia kwamba ni mdogo kuliko mimi ni mwanafunzi wangu mama, ananipa raha vibaya mno, akizama chumvini huko ni balaa. Oya, ghafla mama yake akakaa kimya, akaja akajibu baadaye, Laila binti yangu, this is wrong, yani hiyo si sahihi hata kidogo. Tafadhali naomba uachane na huyo mtoto haraka iwezekanavyo kabla mambo hayajakuharibikia. Lakini kabla mazungumzo na mama yake hajaisha, ghafla mlango ukagongwa bwana. Nani? Jason yuko mlangoni. Wangu wangu anataka kuingia ndani, lakini Laila akamzuia bwana. Akamwambia mama yako amejuaje kuhusu sisi? Nilikuambia hauruhusiwi kumwambia mtu yoyote kutuhusu. Mama yako amejuaje? Na hizi stories zimemfikiaje? Jason akamwambia Laila, hata mimi mwenyewe nimejua leo. Ninakuhakikishia sijafanya hivyo, sijamwambia mama mimi. Lakini Laila alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu kumbuka kazi yake iko leani hapo. Anaweza akafukuzwa kazi muda wowote kwa sababu ya hiyo skendo. Laila akamwambia aya, unaweza kwenda sasa. Tafadhali, mimi nina stress zangu hapa. Kama mtu yoyote shuleni akijua, basi mimi kazi sina tena. Lakini Jason kama kawaida yake huwa hakati tamaa, akarudi tena usiku ule ule, lakini this time around akiwa ameshika maua ya gharama kweli kweli. Maua ya St Joseph pale. Wale wataalamu wa posta nadhani mtakuwa mnayajua. Laila alivyomwona Jason tena, moyo wake ulikuwa umeshatulia bwana. Akamlukia na kumlaki, na wakaanza Kuchumiana kuanzia pale. Kilichoendelea ni kwamba ni umwagaji wa mayonnaise. Ilipofika asubuhi, Jason na Laila wako jikoni wanaandaa breakfast. Yaani dogo amevaa boxer tu, anazunguka zunguka hivyo anapata hewa, akiwa ndani ya nyumba ya mwalimu bwana. Sasa bwana Jason akaja na mawazo yake ya ovyo kabisa kwamba sikiliza, mimi nina hela ambayo nimesave hapa kidogo, tutoroke mimi na wewe tusepe bwana, kama vipi? Lakini Laila akamwambia kutoroka sio solution. Sasa siku inayofuata shuleni, ilikuwa Jumatatu siku ile. Jason alikuwa anacheza mpira na wenzie, ghafla mpira ukawa umeenda. Laila alikuwa anapita maeneo yale akawa ameudaka bwana, na Jason akaufuata kuchukua ule mpira, lakini ule ukaribu wao, kumbe kwa mbali Andrew alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea. Wivu ukamwingia na akaanza kuhisi kuna kitu kinaendelea kati ya hawa wawili bwana. Akawa amekasirika kweli kweli, kuona huyu kijana mdogo anapata kirahisi hivi wakati yeye anaipambania na inakuwa ngumu kuipata kwake. Sasa jioni siku ile ile Laila alibaki mpaka kigiza darasani, alikuwa anasahisha mitihani bwana. Andrew akaingia mle bwana darasani kwake kwa Laila. Andrew alikuwa hana maneno mengi siku ile bwana, akamkamata. Lengo lake ni kumbaka tu ale na yeye, lakini anataka kula kwa nguvu kwa sababu si anajua kwamba huyu analiwa na kijana mwanafunzi. Oya, ilikuwa purukushani vibaya mno. Baadaye Laila akafanikiwa kuchoropoka na akarudi nyumbani kwake bwana. Usiku ule Jason akawa amekuja tena, akamkuta amekaa kwenye kochi ana huzuni kwelikweli, na macho yake yakiwa mekundu na anaonekana kabisa kwamba hayuko sawa. Akamwambia shida ni nini? Akiwa anaongea kwa hasira, nani ambaye kufanyia hivi? Laila akaamua kumhadisia Jason kila kitu A to Z na mambo yote aliyofanyiwa na bwana Andrew. Jason akamwambia tafadhali naomba uende polisi haraka iwezekanavyo. Lakini Laila akasema hapana, hatuwezi kwenda polisi. Amenitishia kwamba nikienda polisi atatu expose, na akitu expose mimi na wewe, mimi kazi sina, maisha yangu yenyewe ndo haya. Sasa siku inayofuata asubuhi shuleni, Jason akawa amemuona Andrew bwana. Jamaa akataka kujikaza lakini akasema hapana, haiwezekani, huwezi ukanibakia demu wangu wewe. Jamaa akamkimbilia Andrew bwana, akamvamia, akaanza kumtia makonde, wakaanza kupigana pale. Kijana anapiga ngumi huyu nyie. Lakini ghafla polisi wakawa wamekuja, wakawa wamemdaka na kumtia pingu kijana, akapelekwa kituoni. Baadaye sasa mama yake Jason akawa amefika kituoni kwa ajili ya kwenda kumtoa bwana. Akiwa na hasira kweli kweli, mama amekasirika, akawa amemtoa. Ile amemtoa, kumbe Laila alikuwa amekaa pembeni anamsubiri Jason atoke. Na alipotolewa Laila akawa anakimbilia kumwambia pole Jason. Mama yake akamwambia wewe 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 malaya, kaa mbali na kijana wangu tafadhali, sitaki kukuona na kijana wangu hata kidogo. Mama akamshika Jason mkono na kumvuta, tuondoke na wewe bwana we. Jioni ile Laila akaamua naye kumzunguka Jason, akampigia simu. Alipofika pale na furaha, anajua labda leo atapewa mzigo kirahisi, lakini Laila akamwambia ulichokifanya kilirekodiwa kwenye kamera za hapa shuleni na nimeona hiyo footage ninayo mimi. Tafadhali naomba uachilie kesi uliompelekea Jason, otherwise nitapeleka hizi footage, yani hizi clip nitazipeleka polisi na wewe utakuwa hauwezi kuongea lolote kuhusu mahusiano yangu mimi na Jason. Endo alivyoona vile akasema nimeisha hapa. Siku inayofuata Jason akawa amefika nyumbani kwa Laila bwana, wakapokeana kwa shangwe pale, na Jason akamwambia Laila kwamba kesi yake imefutwa. Lakini bado Laila ghafla akawa na huzuni. Jason akamwambia kwa nini una huzuni hivi? Akamwambia ninahama huu mji. Jason akashtuka kweli kweli, kwa nini unahama? Akamwambia ninahama kwa sababu ya sisi, mimi na wewe, mahusiano yetu. Akamwambia nikiendelea kuwa kwenye huu mji sitaweza kujizuia juu yako, umenimaliza kweli kweli. Na ndio maana naamua kuhama. Oya, Jason likaanza kulia pale, oh, hutakiwi, mimi sijui nitabaki na nani, sijui ni nani nani nani, mambo kibao yani. Laila akamwambia Jason, Jason, wewe ni kijana mdogo sana, una maisha marefu sana mbele yako, mimi siwezi kukuharibia maisha yako kiasi hiko. Jason akakataa, lakini Laila alikuwa ameamua bwana. Siku inayofuata tunamwona Jason ameenda kwa mama yake, analia, amemlalia mama yake huku akimkumbuka Laila vibaya mno. Lakini Laila na yeye akiwa ameingia kwenye basi na anaanza safari ya kwenda kutafuta maisha mapya, na filamu yetu inaishia hapo. Asante sana kama umefika mpaka hapa mwisho, hakikisha umelike, lakini pia umesubscribe kwenye channel yetu. Oya, mnatisha sana.